Watu wengi sana wamekuwa wakilalamika kwamba mbona mimi mambo yangu hayaendi, mbona mimi kila biashara ambayo ninaifanya inashindwa kuendelea, mbona mimi kila ninachokianzisha mbona kinaishia katikati, hakifiki mwisho, mbona wenzangu wanafanikiwa, mbona mimi nashindwa kufanikiwa, mbona mimi kila pesa ambayo ninaipata inashindwa kuzalisha, mbona mimi kila kitu ambacho nakifanya mimi niko kwenye kundi la kukosa, tangu nikiwa mdogo mbona mambo yangu hayaendi vizuri. Sasa hapa kuna mambo ambayo yanafanya watu wengi washindwe kufikia kwenye mafanikio yao. Haya ni mambo ambayo yanawachelewesha watu wengi kushindwa kufikia kwenye mafanikio yao. Inawezekana hata wewe kuna jambo moja au mambo yote matano yanakuchelewesha wewe kufikia kwenye mafanikio yako. Sasa kwenye haya mambo yasikilize na uweze kujikagua, uangalie ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe ushindwe kufikia mafanikio yako. Jambo la kwanza ambalo limekuwa likifanya watu wengi kushindwa kufikia mafanikio yao ni kukosa utaalamu au ujuzi. Tunapozungumzia utaalamu au ujuzi, ni ule uwezo wa kufanya kitu kwa ufanisi na ubora wa viwango vya juu sana. Inawezekana wewe kuna kitu ambacho unatamani kukifanya. Tuko kwenye dunia sasa hivi ambayo watu wengi, au kitu ambacho unakifanya kuna watu wengi ambao wanakifanya. Kama wewe unaweza kuzungumza, labda ni MC, kuna watu wengi sana ambao ni MC. Kama wewe unaweza kuchekesha, kuna watu wengi sana ambao wanaweza kuchekesha. Kama wewe unauza nguo, kuna watu wengi sana ambao wanauza nguo. Kama unatamani kuwa mhasibu uajiriwa kwenye kampuni kubwa, kuna watu wengi sana ambao ni wahasibu. Walimu ndio usiseme kabisa, madaktari sasa hivi pia, manesi, kwenye taaluma yote ile ambayo uko nayo au kwenye kitu chochote kile ambacho unataka kukifanya, ukitaka kufanikiwa ni lazima ujifunze ujuzi au utaalamu ambao unaweza kukuweka kwenye nafasi ambayo ni nzuri. Unapokuwa una ujuzi, unapokuwa una utaalamu, kinachotokea ni kwamba unawahi kuonekana kwa sababu unafanya vitu kwa ubora, unafanya vitu kwa viwango vya juu sana. Na tuko kwenye dunia ambayo watu wanahitaji vitu vya viwango, watu wana option, watu wanaweza wakakulinganisha. Kama ni mpiga picha, watu wanalinganisha, wanaangalia picha ya huyu na picha ya huyu, wanasema hapana, hiki kitu sio kizuri, watu tuchukue cha huyu. Kama ni mzungumzaji kama mimi, watu wanakaa kwenye vikao vyao, wanaangalia, fulani yuko vizuri, anaweza katufaa, huyu aweza katufaa. Kama ni wachekeshaji hivyo hivyo, watu wanakaa, wanapanga, wanaangalia viwango. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe kwamba wewe unajiweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuchaguliwa. Na unajiwekaje kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuchaguliwa? Ni kuhakikisha kwamba unatengeneza ujuzi wako unakuwa uko vizuri. Na tunapozungumzia ujuzi, inawezekana sio kwenye utaalamu tu. Jifunze vitu vyote vile ambavyo unaweza ukavifanya. Inawezekana ukajifunza hata graphic designing, unaweza ukajifunza uandishi, unaweza ukajifunza namna ya kusimamia miradi, unaweza ukajifunza ufundi, labda ufundi wa simu, ufundi wa vifaa vinavyotumia umeme, unaweza ukajifunza ufundi ujenzi, unaweza ukajifunza kitu chochote kile ambacho kinaweza kukusaidia ujuzi wewe kupata pesa. Hakikisha kwamba kuna ujuzi ambao wewe uko nao. Hakikisha kwamba kuna kitu ambacho unakiweza kukifanya vizuri, watu wakakuchagua, wakakupa nafasi, ukaweza kutengeneza pesa. Hicho ni kitu ambacho kinaweza kikakusogeza mbele na ukapata mafanikio makubwa. Jambo la pili ambalo limekuwa likichelewesha watu wengi sana kufikia mafanikio ni kuamini kwenye kwamba lazima asubiri mtu mwingine wa kumshika mkono ili aweze kufanikiwa. Yaani wewe ukitaka kuchelewa kufanikiwa, ukitaka kuchelewa kufikia ndoto zako, anza kusubiri msaada wa watu wengine. Watu wengi wanasubiri msaada. Unaweza kukuta watu kuna misemo nimekuwa nikisikia, kuna mtu anasema ngoja nile niende nikakae nje nianze kuilaumu serikali. Yaani mtu anadhani kwamba serikali ndio itaweza kumtoa kwenye umaskini wake. Sawa, serikali ina nafasi kubwa, lakini mtu wa kwanza ambaye anaweza kupelekea kwenye mafanikio ni wewe mwenyewe. Wewe unakaa kijiweni asubuhi mpaka jioni unailaumu serikali. Unakaa asubuhi mpaka jioni unawalaumu wazazi. Mimi mzazi hakunipeleka shule. Sasa wewe una miaka 30 sasa hivi unalaumu wazazi wa kukupeleka shule. Kweli? Wakati ni muda ambao wewe ungeweza kupambana. Kwa hiyo mambo ya kutegemea watu wengine yanaweza kusababisha wewe ukachelewa kufikia mafanikio. Kwa sababu unapolaumu watu wengine kwamba kaka ni tajiri, mbona hajanisaidia? Dadangu ni tajiri, mbona hajanisaidia? Mjomba wangu anaishi Ulaya, mjomba wangu baba wazazi wangu walimlea, alikulia nyumbani, lakini sasa hivi amefanikiwa yuko Ulaya, hanisaidii. Yaani wewe unategemea kwamba msaada wa watu wengine ndio utakutoa hapo ulipo. Kiukweli utachelewa kufikia mafanikio kama unategemea msaada wa watu wengine. Hicho ni kitu ambacho kitakufanya wewe uweze kuchelewa kufikia mafanikio yako. Jambo la tatu ambalo linafanya watu wengi kushindwa au kuchelewa kufikia mafanikio yao ni kudhani kwamba kuna kundi la watu ambalo wamepangiwa kwamba wenyewe ndio basi watafanikiwa. Kuna watu wanaamini sana Mimi sina bahati. Yaani unakuta mtu anaamini kabisa kwamba yeye hana bahati. Anasema bahati mimi sikupewa, amepewa watu wengine. Na kuna misemo ambayo watu wamejimilikisha kabisa, wanasema kwamba riziki ni mafungu 7, inawezekana mimi la kwangu ilikuwa la 8 ndio maana sijapata mpaka leo. Hawa wanasema hao ya Mungu mengi, inawezekana kwamba kwa Mungu aliowachagua mimi sijachaguliwa. Anasema kwamba kuna watu wamezaliwa na bahati zao, mimi sijazaliwa na bahati zangu. Sasa wewe unapojiweka kwenye kundi la kukosa, kinachotokea ni nini? Ni kwamba unajiengua kwenye kundi la wapambanaji, unaingia kwenye ile kundi la watu ambao mnasubiri tu neema za Mungu. Upasi kukaa na kusubiri tu neema za Mungu. Neema za Mungu zikukute wewe ukiwa unapambana, baraka zikukute ukiwa unapambana. Sio unakaa tu unasema mimi sio kwenye kundi lao. Yaani kuna watu ambao wanaamini kwamba watu fulani ndio wana uwezo, wanasema hata biashara ni kipaji. Bwana, kuamka mapema ni kipaji. Bwana, kufanya kitu fulani ni kipaji. Sasa unapokuwa unaamini kwamba wewe sio kwenye kundi la watu ambao wamepangwa kufanikiwa, ina maana hautokuwa mpambanaji. Ni lazima ujiweke kwenye kundi kabisa, unasema kabisa mimi kwenye kitu changu ambacho nimeamua kukifanya, basi hiki kitu lazima kitaweza kunitoa kwenye maisha. Hilo ni jambo la tatu ambalo linafanya watu wengi kuchelewa kwenye maisha. Jambo la nne ni kutokujua kusudi la kuumbwa kwako. Tunapozungumzia kusudi, ni kile kitu ambacho ni cha ndani, wewe kuamini kabisa kwamba mimi nimekuja duniani kusimamia ili eneo. Mimi nawajua watu ambao walisema kabisa kwamba mimi duniani nimekuja kuchekesha tu. Yaani kuna watu, nakumbuka kuna kijana mmoja nilikuwa nasoma naye shule. Yeye kwa anasema mimi hapa mimi nimekuja tu shule kujifunza kusoma na kuandika. Tena kwa kipindi kile wakati niko sekondari, tasnia ya uchekeshaji ilikuwa sio kubwa kabisa. Alikuwa anasema mimi nitakuja kuwa mchekeshaji mkubwa sana Tanzania. Watu wanamuuliza sasa wewe utakuwaje mchekeshaji mkubwa wakati hujasoma? Hivi wewe mchekeshaji gani ambaye ana maisha mazuri? Alikuwa anasema mimi nitakuja kuwa na maisha mazuri. Basi bwana jamaa akasoma na alishindwa kidato cha 4, lakini alikuwa na kusudi lake, kusudi lake alikuwa anajua kabisa mimi ni mchekeshaji. Na kwa kipindi kile alikuwa hata akinyoosha mkono kabla hajaongea chochote tu kile, darasa zima tulikuwa tunacheka, lakini alikuwa anajua kwamba kusudi lake ameumbwa kuja kuwa mchekeshaji. Jambo la tatu ambalo limekuwa likichelewesha watu wengi sana kufika kwenye mafanikio yao ni kutokujua kusudi la wewe kuumbwa kwako. Tunapozungumzia kusudi, ni lile eneo ambalo wewe umekuja kulisimamia hapa duniani, kile kitu ambacho umekuja kukifanya duniani. Kuna watu hawajui wenyewe wafanye kitu gani. Kuna mtu unaweza ukamuuliza, hivyo unaweza kufanya kitu gani? Hafahamu. Hivyo kitu gani tukuweke kwenye eneo gani? Mtu mwingine anasema mimi chochote kitu kile naweza nikafanya. Chochote kile unaweza ukafanya, basi tukupeleke basi ukawe engineer, kama unaweza ukatengeneza makompyuta, unakuta hawezi. Kwa hiyo ni lazima ujue kwamba ni kitu gani ambacho wewe umeumbwa kuja duniani kukifanya. Na nikwambia hakuna kitu ambacho kinalipa kuliko kitu kingine. Ndio maana kuna watu unaweza kukuta wanafanya biashara fulani, siwezi nikataja biashara kwa sababu unaweza kusema kwamba unadharau, lakini kuna mtu anafanya biashara tu ya kawaida, lakini unakuta na mafanikio makubwa. Kwa sababu gani? Ameamini kwamba yeye kusudi lake amekuja labda duniani kuuza dagaa, amekuja duniani kuuza nguo, amekuja duniani kuuza vifaa vya umeme. Ni lazima ujue pia kusudi lako umekuja duniani kufanya nini. Hata kwenye eneo la kipaji, miongoni mwa vitu ambavyo siku hizi vinalipa sana ni eneo la kipaji. Sasa wewe una kipaji, hakikisha kwamba kwenye kipaji hicho ambacho wewe uko nacho, hakikisha kwamba unakifanyia kazi na kinaweza kikakulipa vizuri. Kusudi lako, umekuja duniani kwa fundi ujenzi, umekuja duniani kwa fundi TV, ni lazima ujue umekuja kufanya nini. Na ukishajua kusudi lako, hakikisha kwamba unalifanyia kazi na unatengeneza brand, unatambulika. Watu wakujue kabisa kwamba wewe ni fundi umeme, watu wakujue kabisa wewe ni fundi TV, watu wakujue kabisa wewe watu wakujue kabisa wewe ni mchekeshaji, wewe ni msanii. Hiyo itakusaidia watu wakimhitaji mtu wa kitu ambacho unakifanya, wanaweza wakuchagua wewe na ukaweza kupata pesa kupitia hicho kitu. Kuhakikisha kwamba unajikagua na ujue kwamba ni kusudi gani Mungu amekuumba kuja duniani kusimamia kwenye eneo gani. Unapojua hicho kitu, basi itakuwa ni vyepesi kwako wewe kuweza kufanikiwa na kuweza kufikia kwenye mafanikio, kwa sababu hutatafuta kufanya kitu chochote tu kile ambacho kinakuja, bali utasimamia kitu ambacho wewe unakiamini. Kwa hiyo hakikisha kwamba unatafuta kusudi lako na ujue kwamba ni kitu gani ambacho unaweza ukakisimamia. Jambo la nne ambalo limekuwa likifanya watu wengi sana kuchelewa kufikia mafanikio ni kuona aibu, kuhisi aibu na kuhisi hivi watu watanionaje mimi nikifanya kitu fulani. Kuna watu wengi sana wanasema, aisee, mimi natamani sana kuanza biashara lakini nahisi watu watanicheka. Kuna watu nakumbuka zamani, angalau kwa siku hizi yani imekuwa ni kawaida kwamba mtu unaweza kumaliza chuo ukaanza biashara. Nimekuwa nikiona watu wengi sana wanaanza biashara tu kwa status, lakini zamani mtu ulikuwa ukianza kupost vitu biashara status alafu una duka, watu walikuwa wanakucheka wanasema aisee, umekosa tu kazi ndio maana unaposti tu vitu. Lakini siku hizi imekuwa ni tofauti kabisa. Lakini bado kuna watu ambao wanahisi aibu. Anasema hivi mimi watu watanionaje? Tutasema nimeanza udalali. Sio udalali, wewe unatafuta pesa. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukaanza tu hivyo mdogo mdogo kwa udalali, lakini mwisho wa siku ukashangaa unakuwa na duka lako. Inawezekana umeanza tu hivyo kidogo kidogo, watu hawakutambui, umeanzia tu kidogo, labda unatamani kuwa mshereheshaji mkubwa, unatamani kuwa MC ambao ni wa kuheshimika. Na kuna watu MC ambao unafahamu ni wakubwa, wanatamani kufikia hivyo viwango na zaidi, lakini inawezekana unahisi aibu kuendesha Shughuli za kipaimara, kuendesha shughuli za ubatizo. Kumbe kwenye kuanzia kidogo tu hivi ndio watu watakufahamu, waanze kukupa shughuli kubwa. Kwa hiyo tabia ya kuhisi aibu, kuhisi watu watanionaje, watu watanicheka, vimekuwa vikifanya watu wengi sana kushindwa kufikia mafanikio yao makubwa. Vimekuwa vikifanya watu kuchelewa kufikia mafanikio yao makubwa. Na nikwambie ukweli, watu wengi sana ambao unadhani watakucheka, wengi wao hawezi wakucheka, na hata wakikucheka wengi wao unakuta hakuna kitu ambacho wanakifanya. Watu ambao wanafahamu maisha, watu ambao wamepambana, hawezi wakucheka wewe ambaye ndio unaanza. Kwa hakikisha kwamba unaanza. Au watu hata wakikucheka baadaye watakuja hao hao kukuomba ushauri, watasema hivi ulianzaje? Hivi ulianzaje? Hivi vitu ulikuwa unavitoa wapi? Hivi ulianzaje kufika hapa? Kwa hiyo wewe hakikisha kwamba unaanza, usihisi aibu kwenye kitu ambacho unatamani kukifanya. Jambo la mwisho ambalo limekuwa likichelewesha watu wengi sana ni lawama. Kuna watu wanalaumu, yani kila kitu ambacho wanakiona anahisi kwamba ndio sababu ya yeye kutokufanikiwa. Kuna watu ambao wanalaumu mpaka joto la. Jambo la mwisho ambalo limefanya watu wengi sana kushindwa kufikia mafanikio ni lawama. Kuna watu ambao wanalaumu hatari. Yaani kuna mtu anakaa analaumu mpaka, kuna watu wanalaumu mpaka joto la Dar es Salaam. Anasema ise, yaani singekuwa hili joto la Dar, mimi ningekuwa niko mbali. Sasa kama ni joto la Dar, si uende Iringa kwenye baridi. Mbona uko Dar es Salaam sasa unashinda unalaumu joto? Unakuta tangu asubuhi mtu analaumu anasema, aise singekuwa hili joto la Dar, ningekuwa naamka asubuhi napiga kazi hatari. Lakini tatizo ikishafika mchana, jua linapiga, unakuta misha ziendi. Sawa, misha ziendi. Nenda Iringa, nenda Mbeya ambapo kuna baridi. Kwa hiyo tabia za kulaumu, unalaumu mpaka hali ya hewa, unalaumu wazazi, yaani unalaumu mpaka vitu vya miaka 20 iliyopita, unamlaumu hadi, yaani kuna watu ambao unakutana nao wanalaumu mpaka mwalimu wa math. Anasema sasa yule mwalimu wa math kwa hajui kufundisha, ndio alifanya mimi nikafeli. Sawa, alifanya ukafeli math, ndio amefanya ufeli maisha. Kwa hiyo punguza lawama, hakikisha kwamba unajua kwamba haya maisha ni jukumu lako wewe mwenyewe. Unapopunguza lawama itakusaidia wewe kuongeza upambanaji. Jambo la tano ambalo limekuwa likichelewesha watu wengi sana kufikia mafanikio yao ni tabia ya kulaumu, lawama. Yaani kuna watu wako vizuri sana kwenye kulaumu. Yaani nimekuwa nikikutana na watu, unakuta mtu analaumu mpaka joto la Dar. Anasema ise, yaani singekuwa hili joto la Dar mimi ningekuwa niko mbali. Tatizo yani kuna jua, joto, yaani linafanya mimi nisipambane. Sasa kama joto la Dar ni shida, siende Iringa ambapo kuna baridi, siende Mbeya ambapo kuna baridi, uende Morogoro ambapo hewa inakufaa. Kwa nini unang'ang'ania Dar es Salaam kama shida ni joto? Kwa hiyo kuna watu ambao wanalaumu. Yaani unaweza kukutana na mtu analaumu mpaka miaka 20 iliyopita, anamlaumu mwalimu wa history kwa sababu labda alikuwa mpende. Sema yule mwalimu wa history alifanyaga mimi nikashindwa form 4. Yule mwalimu wa math ndio kwaga, yani kwaga simpende, kwaga hajui kufundisha, nilifanya mimi nikafeli math. Yaani unakuta mtu analaumu mpaka leo. Kuna mtu analaumu miaka 30 iliyopita labda kwa sababu aliishi na mama wa kambo ambaye alikuwa ampendi. Yaani yule mama wa kambo ndio alikuwa anafanya nisiwe nasoma jioni. Sasa kuna vitu ambavyo huwezi ukarudi nyuma ukavibadilisha. Hivyo vitu inabidi tu vikubali, alafu uanze kupambana kwenye maisha. Acha kulaumu, achana na lawama. Unapokuwa na lawama inakufanya wewe ushindwe kupambana, inakufanya wewe ushindwe kufikiria ni namna gani ambavyo unaweza ukatafuta suluhisho la matatizo yako. Kwa hiyo achana na lawama, kisha kwamba unatafuta suluhisho na uweze kufanya vitu ambavyo vinaweza vikakufaa. Kuna watu ambao yani wako vizuri sana kwenye kulaumu. Wewe usiwe kwenye kundi moja la watu ambao wanalaumu. Kwanza unapolaumu vitu, unashusha brand yako, unafanya watu pia wanakudharau. Kuacha kulaumu na hakikisha kwamba wewe kwenye kitu chochote kile, kwenye changamoto ambayo unakutana nayo, hakikisha kwamba unaitumia wewe kutatua changamoto zako. Kwa hiyo kwenye kitu chochote kile ambacho unakutana nacho, kwenye changamoto ile ambayo unakutana nayo, hakikisha kwamba wewe unatafuta mlango wa kupitia. Ukiweza kuyafanyia kazi hayo mambo matano, basi wewe utakuwa ni mmoja ya watu ambao wataweza kufikia mafanikio yao kwa haraka. Naitwa Kelvin Kibenje, be so good they can't ignore you.